You are watching to BW Media. Stay informed.
Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BW Media, karibu tena katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima. Ni kipindi pendwa sana ambacho kinatukumbusha masuala mbalimbali yanayohusiana na Biblia. Katika wakati huu somo la juma hili tutaangalia zaidi mada inayosema mashahidi wa Kristo kama Masihi. Ni matumaini yangu mada iliyopita ulibarikiwa na kujifunza masomo hayo yaliyopita, na leo tunaenda somo zuri kabisa. Na somo hili tutakuwa na fungu elekezi ambalo linatoka Yohana 3 mstari wa 3. Nitasoma. Yesu akajibu akawaambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Hilo ndilo fungu elekezi tutakalotembea nalo katika mada ya juma hili. Karibu jumuike pamoja nasi. Na leo studio nitakuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani kama kawaida. Niko na Pastor Paul Nduru, lakini pia niko na mwinjilisti Elitumaini Mbasha. Hawa wote ni wachambuzi wangu ambao nitakuwa nao leo studio tukijadili masuala mbalimbali kuhusiana na mada ya somo hili. Karibu ujumuike pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Utakuwa nami mtangazaji wako Miriam Esau. Karibu. Tunapofungua kipindi chetu nimkaribishe mwinjilisti Tumaini aweze kutupatia ombi.
Basi tuombe tunapoenda kujifunza neno. Mwenyezi Mungu na Baba yetu mwema wa mbinguni, tunalitukuza jina lako mchana wa leo. Asante kwa kutupatia nafasi hii ya kujifunza neno lako chini ya uongozi wako. Tunaomba ukatuelekeze kupitia neno lako sasa, ukifungua mioyo yetu ipate kupokea ujumbe wa siku ya leo, lakini pia ukafungue masikio yetu ya kiroho ili unaposema nasi kupitia neno lako tupate kukusikia. Fungua macho yetu ya kiroho pia tukakuone kupitia neno lako, na neno lako likapate kuwa baraka, neema, uponyaji, uzima, wokovu na ushindi kwa kila atakayesikia. Asante kwa kuwa neema yako inatosha. Tuomba kwa imani katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen.
Nashukuru sana kwa ombi hilo, ndilo linalotupeleka moja kwa moja sasa katika mada ya somo letu ya juma hili. Na Pastor, tunapoanza sasa somo letu hili, tunaona hapa mada ya juma hili inasema mashahidi wa Kristo kama Masihi. Naomba uweze kutufafanulia kidogo mada hii inahusu nini, ili kusudi mpenzi mtazamaji aweze kuona ni kitu gani tunaweza kuzungumzia katika juma hili. Karibu.
Katika juma hili linalenga zaidi juu ya ushuhuda wa mzito wa Yohana Mbatizaji katika mianzo yake ya kazi, na hasa ambapo wanahusishwa mashahidi wengine wanakuja jukwaani katika mjadala mzima wa lesson ya juma hili. Kwa mfano, kuna Andrea na Simoni Petro, Filipo na Nathanaeli, na shahidi asiyetarajiwa kabisa yule Farisayo Nikodemo. Wote hawa ni sehemu ya wale wanaozungumzwa kama mashahidi wa Kristo. Lakini pia shahidi mwingine anasimama nyuma kwenye kivuli, ambaye yeye pia tutamjadili kwa undani zaidi, ambaye anaitwa Yesu Kristo, anatokea baada ya mashahidi hawa tangulia. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, mashahidi hawa wanaozungumzwa, mashahidi wa Kristo, ni hao ambao nimekwisha kutangulia kuwataja. Asante sana.
Asante sana, nashukuru kwa utangulizi huo. Na sasa mwinjilisti, tunaenda sasa kuwatazama hao mashahidi ambao pasta ametudokezea hapo. Ndio mashahidi waliohusika Kumtambulisha Kristo kama Masihi. Na tunapoanza sasa na ushuhuda wa Yohana Mbatizaji, tunaanza na Yohana hapa. Tunaona kwamba Yohana Mbatizaji alielezeaje huduma yake na utume wake. Tuanzie hapo kwanza.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuweza kuzungumzia habari ya mashahidi waliomshuhudia Yesu kuwa ni Masihi. Awali ya yote niseme kwamba somo lililopita tuliona baadhi ya makundi ya watu, wengine wakimkubali Yesu kama Masihi na wengine wakimkataa na kutarajia Masihi mwingine. Lakini somo hili tunaona kundi moja tu la watu wanaosimama imara kusema kwa ujasiri kabisa ya kwamba Yesu ndiye Masihi na mkombozi aliyetabiriwa na manabii na sasa anakuja ili kutimiza utume wake. Kwa mujibu wa somo hili tunaona shahidi wa kwanza akiwa ni Yohana Mbatizaji. Japo kuna manabii wengi wa Agano la Kale ambao walishazungumzia habari za ujio wa Yesu kama Masihi. Tunaona hata Yakobo alipokuwa na wabariki watoto wake, hasa wakati alipokuwa anambariki mwanaye aitwaye Yuda. Tunakumbuka kwamba Yuda ni mtoto wa Yakobo ambaye baadaye alikuja kuwa kabila la Yuda, na ndani ya kabila la Yuda ndipo mahali Masihi alipotoka, kwamba aliposhuka kutoka mbinguni kuzaliwa kwake alipitia katika kabila la Yuda. Tunaona pia Israeli akitamka maneno kama baraka kwa mwanaye anayeitwa Yuda, lakini akiwa anamsonda kidole Yesu anayekuja. Lakini manabii wengine akina Isaya na Mika wanazungumzia pia habari za ujio wa Yesu. Lakini kwa namna ya pekee Yohana Mbatizaji anamshuhudia Yesu katika Yohana 1 mstari wa 29. Anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Lakini kabla ya kusema maneno hayo, maana alisema maneno hayo baada ya kumuona Yesu akija, wakati alipokuwa kule nyikani akibatiza, ndipo alipomuona Yesu anakuja kwake. Alipomuona anakuja kwake, ndipo akatamka maneno hayo, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Lakini kabla ya kuja kwa Yesu alishahubiri na kuambia Wayahudi na mataifa wengine ya kwamba yuaja nyuma yangu ambaye siwezi hata kulegeza gidamu za viatu vyake. Alishasema sana habari za Yesu. Niseme tu ya kwamba huyu ni shahidi wa kwanza tunayemuona, ambapo pia tutaona na mashahidi wengine baadaye. Asante.
Nashukuru sana Pastor. Twende sasa kwenye maandiko. Tunakutana na mafungu hapa Isaya 40 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini pia na Yohana 1 mstari wa 23. Haya mafungu yote au aya hizi Yohana anazitumiaje?
Katika kitabu cha Yohana sura hiyo ya kwanza mstari wa 23 anasema, akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Haya mafungu au aya hizi kwamba Yohana anatumiaje anaposema kwamba mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, nyosheni njia ya Bwana, maana yake ni kwamba Yohana anajaribu kuelezea jinsi unabii ulivyotimia, kwamba ukisoma katika kitabu cha Isaya sura hiyo ya 40 utakutana na maneno hayo hayo 40 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema watulize mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wetu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote.
Anaendelea, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba Yohana anatabiriwa kwamba yeye ni sauti ya mtu aliaye wapi? Nyikani, kwamba anaandaa mazingira kwa ajili ya mkombozi. Na mkombozi anapokuja anayafanya haya yaliyotajwa na Isaya kwamba kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Kuna tafasiri yake hapo, lakini kikubwa kabisa ni kwamba Masihi anatangazwa au anafunuliwa katika mkitadha wa ile kazi atakayokuwa akifanya na kusawazisha maeneo ya njia au barabara ambayo tayari ilikuwa haijakaa sawa kulingana na masuala ya imani. Kimsingi, wakati Yesu anazaliwa au anakuja kuanza kazi, ulimwengu ulikuwa umepinda, haukuwa sawa. Kwa hiyo Yohana anachojaribu kukieleza ni kwamba huyu mnayemsikia kuwa Masihi mbele yangu anakuja, huyo ndiyo kila kitu. Kwa hiyo mahali popote ambapo hapajakaa sawa katika masuala ya imani, yeye ndiye mtaalamu, ndiyo kila kitu, atatengeneza kila kitu kitafanyika. Kwa hiyo ni sauti ya Yohana sasa jangwani ni kwamba anawaandaa watu kisaikolojia waelewe kwamba yupo Masihi ambaye ulimwengu unamtarajia ili aweze kunyoosha kila kitu, kwa sababu yeye ndiye kila kitu. Ndiyo maana Yohana anapoulizwa wewe ndiye yule, Yohana anakataa, anasema hapana, sio mimi, tunamtarajia mwenyewe. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba katika utimilifu wa unabii Yohana alikuja ili aandae mioyo ya watu kwa ajili ya Yesu Kristo
Amen, amen.
Nashukuru sana. Sasa mwinjilisti, tumeshaona utangulizi huo wa Yohana anayemtambulisha Kristo kama Masihi, na tunaona sasa hapa amefanya kazi nyingi sana akiwa anatayarisha njia kuja kwake Masihi. Sasa ni njia zipi sasa kwetu sisi tunapaswa kuzitumia ili kufanya namna hiyo hiyo aliyofanya Yohana Mbatizaji?
Kwa kuzingatia utume wa Yohana Mbatizaji, jambo la kwanza alikuwa akihubiri nyikani, na sisi twende tukahubiri, tuwaambie watu habari za Yesu anayeokoa.
na anayekuja pia.
Asante sana Pastor Ndulu amelisema vizuri sana. Tuwaambie watu habari za Yesu aliyekufa akafufuka, ambaye ametuokoa na anayekuja upesi. Lakini tubatize. Habari ya kubatiza, Yohana alipohubiri alibatiza. Maandiko yanashuhudia hivyo ya kwamba alibatiza. Hata Yesu naye baada ya Yohana Mbatizaji, na yeye pia alipohubiri, yeye na wanafunzi wake walifika mahali fulani wakabatiza. Kwa hiyo sisi tunatiwa moyo kwamba kupitia utume wa Yohana Mbatizaji na sisi tuhubiri kama yeye, tuwaandae watu, tuwaambie habari za Yesu, lakini baada ya kuwafundisha na kuwahubiria tuwabatize.
Asante sana, na ndio maana akaitwa Yohana Mbatizaji kutokana na ile huduma aliyokuwa anaifanya. Nashukuru sana. Tumemwangalia Yohana kwa undani kabisa. Sasa pasta, hapa tuna bado tena tunaendelea na Yohana hapa hapa ambapo tunakutana na kitu kinachosema mwanakondoo wa Mungu. Sasa hapa ukija kusoma Yohana 1 mstari wa 29 ukienda mpaka 37, kuna tangazo hapa Yohana analitoa. Ni tangazo gani hilo analofanya hapa Yohana Mbatizaji kumuhusu Bwana?
Biblia inasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Hiyo ni Yohana 1:29. Mwana kondoo wa Mungu ni Yesu.
Na kwa nini Yohana anamtambulisha Yesu hivyo kwamba ni mwana kondoo? Yesu anatambulishwa kuwa ni mwana kondoo kwa sababu ya jukumu lake alilokuja kulifanya duniani. Kumbuka Yesu anatambulishwa kwamba yeye ndiye atabeba dhambi za nini? Za ulimwengu. Na ukirejea katika Agano la Kale utagundua ya kwamba kondoo ni miongoni mwa wanyama waliokuwa wakitolewa kuwa sadaka ya kuteketezwa.
Ndio.
Na kwa hiyo mdhambi aliweka mkono wake juu ya mnyama, anaungama makosa yake. Tafasiri ya kuweka maana yake ni kwamba anategemea kwamba huyo mnyama ndiye atakayebeba, ni egemeo. Yaani kwamba kuweka mkono maana yake ni kuegemea. Sasa kwamba ni umetegemea kwamba, kwa mfano mimi nikikaa hivi alafu ghafla hili nililoegemea huko likatolewa, kitatokea nini? Taanguka. Kwa hiyo ndio maana ya kuweka mkono kwamba bila kumtegemea Yesu hakuna nini? Wokovu. Ndio maana ya kuweka mkono. Kwa hiyo kondoo katika Agano la Kale maandiko yanasema katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 14 mstari wa 21, alikuwa ni mnyama kati ya wanyama wote ambaye alikuwa anamilikiwa na kila mtu, tajiri na maskini. Maskini kabisa yule mfukara kabisa wa hali ya chini alikuwa na uwezo wa kumiliki kondoo. Na kwa sababu hiyo sasa, tendo la Yesu kuja duniani kwa ajili ya kumuokoa mwanadamu lilikuwa ni tendo la kujishusha kwa viwango vya chini kabisa. Ndio maana Yesu alizaliwa kwenye familia maskini na yeye mwenyewe alikuwa maskini, lengo ili hata wale watu wa chini wafanyeje? Wampate, ahusiane nao, lakini pia aweze kuwaokoa. Kwa hiyo Yesu kama angeitwa mwana ng'ombe au angeitwa mwana wanyama wengine walikuwa wanatolewa ni wanyama gani? Kulikuwa na ng'ombe, kulikuwa na mbuzi, angekuwa mwana mbuzi.
Mbuzi.
Mbuzi walikuwa wanamilikiwa mara asilimia kubwa na wale wenye uwezo, lakini kondoo walikuwa mpaka maskini. Hebu tusome kidogo.
Ya, Biblia inasema hivi katika Mambo ya Walawi sura ya 14 mstari wa 21, nasema tena kwamba ni maskini naye hawezi kupata kiasi hicho,
Aha. Unaona, ni maskini hawezi kupata kiasi, aidha ng'ombe au mbuzi au vile vitu vingine vilikuwa vya viwango vya juu, kwa hiyo hawezi.
ndipo atatoa mwana kondoo mmoja wa kiume awe sadaka ya hatia ya kutikiswa ili kufanya upatanisho kwa ajili yake, na sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kuwa sadaka ya unga na logi ya mafuta.
Ndio. Asante sana. Kwa hiyo sasa tunaona Yesu anatambulishwa kuwa mwana kondoo kwa sababu ya kondoo alikuwa anamilikiwa na mtu wa hali yoyote, maskini au tajiri. Na kwa hivyo sasa Yohana wakati wa ubatizo wa Yesu, Yohana alimwelezea kama mwana kondoo wa Mungu. Nuru mpya ilikuwa imeangaza katika kazi ya Masihi ya kuokoa. Na sifa zingine za kondoo ni kwamba kondoo ni mpole kama inavyojulikana, lakini pia sifa nyingine ya kondoo ni kwamba kondoo wana tabia ya hawapigi kelele. Hata akikamatwa na fisi au mnyama yeyote, yeye ni kimya. Hata ukimpiga kisu yeye, lakini mbuzi. Lakini lengo kubwa la Yesu kuitwa mwana kondoo hailengi sana kwenye kipengele cha ukimya wa kondoo, lakini zaidi sana ni kwamba kondoo alikuwa anamilikiwa na kila mtu.
Kila
Pamoja na hizo sifa zingine, lakini lengo kubwa ni kwamba Yesu alikuja kwa watu wote.
wote.
Asante sana.
Nashukuru sana Pasta kwa uchambuzi huo, na hapo umetuelezea kwa nini Yohana anatumia mfano huo wa mwana kondoo kumtambulisha Yesu. Na sasa mwinjilisti, leo tutaenda tu katika maandiko tutaingia kwenye Biblia sana. Katika kitabu cha Marko 10 mstari wa 45 Lakini pia ukija kusoma kitabu cha Warumi 5 mstari wa 6, lakini pia Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Aya hizi zote zinatusaidiaje kuelewa jukumu la Yesu kama mwanakondoo wa Mungu?
Marko
Mstari wa 45.
10:45, Biblia ina maneno yafuatayo. Fungu la 45, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa fidia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwa mujibu wa aya hii moja tu ya kitabu cha Marko, pamoja na kwamba tutasoma aya zingine, namtia moyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki ya kwamba unapaswa kusoma Biblia yako kwa bidii. Muda hautoshi kusoma mafungu mengi, lakini pale ulipofuatilia soma Biblia kwa bidii. Lakini kwa mujibu wa aya hii moja tuliyoisoma ya maandiko, inatuonyesha moja kwa moja utume wa Yesu Kristo, kwamba Yesu ajaja kutumikiwa na wanadamu, lakini amekuja kuwatumikia wanadamu. Amekuja kutumika, sio kutumikiwa, na kutoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Kwa hiyo basi, ikiwa Yesu Kristo amejitoa kwetu kwa namna hii, na sisi tunapaswa tujitoe kwake.
Amen. Amen.
Yeye amejitoa kwetu na sisi tujitoe kwake. Yeye amekuja kwetu na sisi tumwendee kwa imani atuokoe.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi huo. Tumeona jukumu la Yesu kubwa kabisa, amekuja kutumika na sio kutumikiwa kama watu walivyokuwa wanadhani, mfalme namna hiyo. Lakini sasa tunapoendelea sasa kwa mashahidi wengine hapa, Pastor, tunakutana na wanafunzi wawili wa Yohana. Hawa ni wanafunzi wa Yohana na wao walithibitisha kwamba Yesu ni Masihi, ambapo wanafunzi hawa tunakutana na Andrea na Yohana. Sasa hawa wanafunzi wawili walifanya nini baada ya kusikia habari za Yohana?
Wanafunzi wawili wa Yohana Mbatizaji walikuwa wamesimama pamoja naye wakati Yesu alipopita pale. Na ukisoma Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 36 anasema akamtazama Yesu akitembea akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Hao wanafunzi wale wanafunzi wawili walikuwa wamesikia ujumbe wa Yohana kuhusu Yesu Kristo ambaye angetimiza unabii wa Agano la Kale kuhusu Masihi ajaye. Kwa hiyo wanafunzi wale wakamwacha Yohana Mbatizaji ili wamfuate Yesu, wakitambua kwamba Yesu alikuwa mkuu kuliko Yohana Mbatizaji na kwamba alikuwa ndiye utimilifu wa ujumbe wa Yohana kuhusu kumtangulia na kumtangaza. Kwa hiyo walikuwa na shauku kubwa sana kumuona Masihi kwa sababu wao waliamini kila alichokuwa amekisema Yohana kuwa ni cha kweli, kwamba yuaja Masihi na yeye ana uwezo mkubwa. Sina uwezo wa kuregeza kidamu ya nini ya kiatu. Mimi nabatiza ubatizo wa toba, lakini yeye atawabatiza kwa Roho nini Mtakatifu. Yeye ana chati ya juu. Kwa hiyo wao walikuwa na shauku kubwa sana kuonana na Masihi. Asante sana.
Nashukuru sana mwinjilisti, unapoongezea hapo. Nimesikia msamiati unasemwa sana gidamu. Huenda mpenzi mtazamaji atashindwa kuelewa unaposema gidamu ya viatu ina maana gani?
Kimsingi ni neno lililotumika katika Biblia kumfanya msomaji wa Biblia aelewe cheo na nafasi ya Yesu Kristo, kwamba yeye ni zaidi ya Yohana Mbatizaji. Pamoja na kwamba Yohana Mbatizaji amehubiri na kutangaza habari za Yesu, lakini hilo halina maana ya kwamba yeye ni Mkuu kuliko Yesu. Huyu Yesu bado ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo ni lugha ya picha iliyotumika kupeleka ujumbe au kufikisha ujumbe kwa msomaji wa Biblia kwamba kinachosababisha Yohana aseme huyu Yesu anayekuja nyuma yangu siwezi hata kufungua gidamu za viatu vyake.
Yaani hiyo gidamu ni nini? Huo msamiati.
Ehe. Gidamu maana yake ni kwamba hana mamlaka juu ya Yesu. Yohana hana mamlaka juu ya Yesu, maana Yesu ni mkuu kuliko Yohana.
Nashukuru sana mpenzi mtazamaji, kufikia hatua hiyo tupate mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea na mjadala wetu. Baki nasi. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi hiki. Tumerejea tena kuendelea na mwongozo wa kujifunza Biblia, na nikukumbushe tu kwamba leo tunaendelea na somo letu la 4 lenye kichwa kinachosema mashahidi wa Kristo kama Masihi. Tumeshawaangalia mashahidi kadhaa ikiwemo Yohana Mbatizaji, lakini pia tumepita kwa wanafunzi wawili wa Yohana, tumemwangalia Andrew pamoja na Yohana. Kwa hiyo hapa tunaendelea, mpenzi mtazamaji, karibu ujumuike pamoja nasi. Pastor, tunaendelea na mwongozo wetu hapa, tukiendelea na wale mashahidi wa Kristo kama Masihi, tunakutana na Filipo pamoja na Nathanaeli. Hao wote tunaona walithibitisha swala hili. Tukianza na Filipo hapa, ukisoma Yohana 1 mstari wa 43 hadi 46, tunakutana na ujumbe wa Filipo. Ujumbe huu ulidhihirisha nini juu ya imani ambayo tayari alikuwa nayo kuhusu Kristo?
Filipo alikuwa akitokea Bethsaida kama Andrea, na kimsingi akamwona rafiki yake aitwaye Nathanaeli na kumwambia kuhusu Bwana Yesu. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alikuwa amemuita Yesu kuwa ni mwanakondoo kama tulivyosoma, na alitangaza kwamba Masihi yuaja. Lakini Filipo anamuita Yesu kuwa ndiye Musa na manabii walioandikiwa, kwa sababu yeye alijua kwa kina habari za Masihi, na yeye mwenyewe anapokuwa akiona hili tukio anakuwa na tafakari ya kina sana kuhusiana na swala hili. Nathanaeli alionekana kuwa na mtazamo hasi dhidi ya maelezo ya Filipo, kwa sababu alijua kwamba mji ule unaoitwa Nazareti ulikuwa ni mji kwa mji kwanza kadogo, alafu pia ni kamji ambao hakana sifa yoyote, kwa kako pembezoni.
Pembezoni kabisa,
Lakini pamoja na kwamba kako pembezoni, wenyeji wa humo na wakazi wa humo hawana sifa nzuri ya kwamba Masihi anaweza katokea mle.
akatokea pale.
Unaona? Yaani tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni hivi: sayari hii ilipoumbwa inaonekana ni sayari iliyoko chini sana kati ya sayari zote kutoka ikulu ya mbinguni, lakini pia inaonekana kuwa ni sayari ambayo ni ndogo, na ndipo mahali ambapo Masihi alishuka na akaja kuishi, unaona, ili aweze kutuokoa. Kwa hiyo mji mdogo wa Nazareti na Masihi alipokuja kuishi, na hapo ndipo anapotokea, unafananishwa na hii sayari. Lakini pamoja na hayo ni kwamba Nathanaeli sasa anakuwa na mtazamo hasi kwa sababu ya kwamba huyu mji ni mdogo na vyovyote vile mfalme aliyekuwa anatarajiwa asingeweza kutokea huko na kuweza kuokoa wanadamu. Lakini pamoja na hayo, baada ya mjadala mrefu, jibu lililotolewa ni kwamba Nathanaeli alithibitishiwa kwamba Masihi ndiko anakotoka. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba asiwepo mtu yeyote wa kukutia mashaka kwamba Kristo hawezi akafika au akaja au akashikamana na mtu yeyote aliye dhaifu asiyefaa au mtu yeyote ambaye pengine hana sifa nzuri. Kristo alipokanyaga kwenye hii sayari, maana yake ni kwamba alikusudia kubadilisha chochote kilicho dhaifu na kisichokuwa na sifa. Kuna watu wanasema mimi nimetokea kijiji kibaya cha wachawi tupu, lakini amekuja kuwabadilisha wachawi. Kama kuna maskini amekuja kuleta utajiri, wawe nini? Matajiri. Mahali popote ambapo hakuna sifa njema, Kristo alikuja kwa ajili ya kuleta sifa nzuri. Kwa hiyo ikiwa kuna mahali laweza kuna kijiji ambacho ni cha watu wajinga tu hawana elimu, kwa neema ya Kristo, Kristo ana uwezo wa kubadilisha, na kimsingi amekuja kwa ajili ya hao. Kwa ufupi tunaweza nikaeleza hivyo.
Nashukuru sana kwa habari ya Filipo na umegusia habari ya Nathanaeli pia. Mwinjilisti, tunaona hapa katika Yohana 1:47 tunasoma mpaka 51, tunaona hapa habari ya Nathanaeli. Je, Bwana Yesu alimshawishije Nathanaeli? Na ukija kuangalia tabia ya Nathanaeli walivyokuwa wanamuona, alikuwa ni mtu mwenye chuki, lakini pia alikuwa ni mtu asiyedanganyika. Huwezi kumdanganya Nathanaeli. Kwa hiyo tunaona hapa, je, Bwana Yesu alimshawishi vipi Nathanaeli kwamba yeye ni nani, na jibu la Nathanaeli lilikuwaje?
Awali ya yote, kabla ya kusoma aya hiyo, niseme ya kwamba Nathanaeli asingeweza kukutana na Yesu ama kumfahamu Yesu isipokuwa kwa njia ya Filipo. Filipo ndiye aliyetangulia kumuona Yesu ama kukutana na Yesu, na ndipo akamwambia Nathanaeli habari za Yesu. Mpaka hapo kuna kitu tunatakiwa tukielewe. Filipo amempata Yesu, Nathanaeli bado hajampata Yesu. Filipo akamwambia Nathanaeli habari za Yesu. Na sisi tulio na Yesu tuwaambie wasio na Yesu habari za Yesu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninakutia moyo pale ulipo ya kwamba ikiwa umeshampata Yesu, na hivi tunavyoendelea kujifunza pamoja, unaendelea kumpata Yesu na kuwa na Yesu maishani mwako, waambie wengine habari za Yesu kama Filipo alivyomwambia Nathanaeli habari za Yesu. Na Nathanaeli alipoambiwa na Filipo habari za Yesu, akasema hivi, je, neno jema laweza kutoka Nazareti? Filipo akamwambia Nathanaeli, twende ukaone mwenyewe. Wakaongozana wote mpaka kwa Yesu. Lakini wakati Nathanaeli alipokuwa anakuja kwa mbali, yuko na Filipo, wanatembea wanaenda kwa Yesu. Yesu akamwangalia Nathanaeli akasema, huyu ni Mwisraeli kweli kweli, wala hamna ila ndani yake. Hapa napo tuna kitu tunajifunza. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, jifunze kitu hapa ya kwamba Yesu amemuona Nathanaeli, alafu anasema huyu ni Mwisraeli kweli kweli, na ndani yake hamna hila yoyote. Kwa lugha nyingine, Yesu anasema wewe ni Mkristo kweli kweli, na ndani yako hamna hila yoyote. Ni Yesu peke yake awezaye kuisoma mioyo ya watu na kujua yaliyoko ndani yetu. Ni Yesu peke yake awezaye kutuelewa jinsi tulivyo. Ni Yesu peke yake anayeweza kututamkia mustakabali wa maisha yetu. Ni Yesu peke yake anayeweza kutushuhudia ya kwamba sisi ni nani. Lakini tunapoenda sasa katika aya ya 47, Yohana 1:47, sema basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Tayari Nathanaeli naye anakuwa shahidi. Filipo anakuwa shahidi wa Yesu kwa Nathanaeli.
Nathanaeli baada ya kukutana na Yesu na kufanya mazungumzo na Yesu, na yeye anakuwa shahidi wa Yesu, anasema hakika wewe umwana wa nani? Wa Mungu. Nataka nikutie moyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ukiisha kumpata Yesu, waambie wengine habari za Yesu.
Amen.
Uwe shahidi wa Yesu kama Nathanaeli. Asante.
Nashukuru sana kwa mchango huo, na tunaendelea sasa mbele, tunaendelea kuwaona pasta hapa, mashahidi tofauti tofauti, na sasa hapa tumemfikia Nikodemo. Tumeshafika kwenye ushuhuda wa Nikodemo. Hapa ukija kusoma Yohana 3 mstari wa kwanza hadi ile 21 tunakutana na ushuhuda wa Nikodemo alivyomshuhudia Kristo kama Masihi. Ushuhuda wa Nikodemo unaungaje mkono mada ya Yohana, Injili ya Yohana?
Ukisoma katika Yohana sura hiyo ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, inasema basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia Yesu, alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Sasa Nikodemo, kama maandiko yanavyosema, alikuwa ni mwalimu aliyeheshimiwa katika Israeli na mshiriki tajiri wa Sanhedrin, na ushuhuda wake unakuwa ni kuhusiana na ushuhuda wake unakuwa sehemu muhimu katika Injili ya Yohana kwa sababu kadhaa. Anamtaja Yesu kama Rabi. Kwa nini? Kwa sababu aliwahi kusikia habari zake, japo alikuwa hajawahi kuonana naye na kujifunza pamoja na yeye. Kwa alikuwa anasikia habari za miujiza, ishara, na hivyo moyo wake ulikuwa ukimwaka, anatamani kuonana na huyu Masihi. Na kwa sababu kama mnavyofahamu, Biblia inasema ya kwamba wengi ukisoma kitabu cha Yohana kinasema wengi walikuwa wanatamani kumwamini Yesu hadharani na kumkiri hadharani, lakini walikuwa wanaogopa kutengwa na sinagogi. Na unajua Mafarisayo walikuwa hawataki watu kuamini tu moja kwa moja na kumwendea Masihi kwa ajili ya kumkubali na kumkiri hadharani. Kwa hiyo kama ungeonekana aidha kuwasaliti hadharani, basi wangekushughulikia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa huyu anaamua kwenda usiku ili asionekane
Na baraza.
na baradha kama mwizi. Anapoenda anauliza maswali, lakini Yesu alijua, yani maswala ya kuhusiana miujiza hayakuhusu Yesu. Majibu anayoyatoa ni tofauti na swali, maana yeye anasema kwamba hakuna awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo isipokuwa Mungu yupo pamoja naye. Yesu anamjibu, anamwambia hivi, nakuambia mtu asipozaliwa mara ya ngapi? Ya pili, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo lengo kubwa la Yesu ilikuwa sio kwamba ajue miujiza au anatendaje. Alikuwa anataka, kwa sababu amekuja sasa kwa ajili ya kumtafuta mkombozi. Ajenda kubwa ni kwamba akubali kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Yaani kwa lugha nyingine ni hivi, ushuhuda wa Nikodemo ulikuwa ni mzuri, kwamba anatenda miujiza na nini na anatamani kujua, lakini hayo sio masuala yatakayompatia wokovu. Wokovu ambao kila mtu, ndugu mtazamaji, unaopaswa kujua kwamba ishu zaidi katika masuala ya ukombozi sio ishu ya kujua Mungu anatendaje miujiza, anaponyaje watu, anaumbaje watu. Ishu ni kuzaliwa mara ya ngapi? Kwa sababu hiyo ndio kiini cha sisi kuokolewa. Hata kama ningejua mambo mengi kuhusiana na uweza wa Mungu, ikiwa siwezi kuzaliwa mara ya pili, mbingu sina. Kwa ndio maana Yesu hashughuliki na kuanza kuzungumzia masuala ya ishara kwamba anafanyaje. Anaenda moja kwa moja kwamba huyu jamaa kweli anatamani, ana shauku, lakini kiini kikubwa kitakachomsaidia ni kubadilishwa na kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo ushuhuda wa Nikodemo uliamsha, uligusa maisha ya watu wengi. Baada ya yeye kuachana na Yesu, maisha yake yalibadilika. Na Yesu kwa ufupi ni kwamba anajua moyo wa kila mtu. Mwitikio wake kwa Nikodemo unaweza kuonekana kuwa wa ghafla, bali yeye anaingia moja kwa moja kwenye suala husika. Na hii ndiyo hitaji kubwa katika maisha yetu, kwamba tumruhusu Yesu atuambie nini hasa hitaji letu. Tunaweza tukawa tunadhani tunahitaji hiki, kumbe Mungu anataka tupate hiki. Na kwa hivyo hitaji kubwa la Nikodemo liliweza kufikiwa. Asante sana.
Nashukuru sana kwa mchango huo. Na sasa mwinjilisti, unapoongezea hapo, unaweza kutuambia tukiendelea na kitabu cha Yohana 3 hapo, Yesu alimwambia nini Nikodemo ili kuonesha kwamba anaweza kusoma moyo moja kwa moja?
Kimsingi baada ya Nikodemo kwenda kwa Yesu, unajua ukisoma fungu la pili, Yohana 3 mstari wa 2 nasema, huyo alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa unaona mazungumzo ya Yesu na Nikodemo yanatofautiana, ili uone jinsi gani Yesu anavyoweza kusoma moyo wa mtu na kujua kilichoko ndani yake. Nikodemo anaongea kingine, Yesu naye anaongea kingine. Nikodemo anamsifu Yesu, anamwambia wewe ni Masihi, wewe ni mwana wa Mungu, hakika wewe ndiye uliyetoka mbinguni, maana hakuna anayeweza kufanya mambo hayo unayoyafanya isipokuwa ametoka mbinguni. Nikodemo anazungumza habari nyingine kabisa juu ya ukuu na uweza wa Yesu na mamlaka yake. Lakini Yesu anaona kitu cha ziada kilichoko ndani ya nani? Ya Nikodemo, kwamba Nikodemo si tu kwamba ameacha usingizi wake akaamua kwenda kwa Yesu, si tu kwamba ameacha shughuli zake akaamua kwenda kwa Yesu, lakini kuna kitu kilichokuwepo ndani ya moyo wa Nikodemo. Nikodemo alikuwa hajazaliwa mara ya pili, na ndipo alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia ujumbe juu ya kuzaliwa mara ya pili, ya kwamba anapaswa kuzaliwa mara ya pili. Labda mwenyekiti pamoja na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, tunapaswa kuelewa ni nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Ni nini maana ya kuzaliwa mara ya pili? Tumezaliwa na wazazi wetu kimwili. Kwa kweli tumezaliwa na wazazi wetu kimwili. Kila mmoja amezaliwa na mzazi wake kimwili. Lakini kuzaliwa mara ya pili hakufanani na jinsi tulivyozaliwa na wazazi wetu kimwili. Ukisoma Yohana 1 mstari wa 12 na 13, unaweza ukapata ufafanuzi wa jinsi gani ambavyo Yesu alivyokuwa anazungumza na Nikodemo alikuwa anamaanisha nini. Yohana 1:12 na 13, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Fungu la 13, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Lakini unapoangalia Yakobo sura ya kwanza, Yakobo 1, ili tuelewe maana ya kuzaliwa mara ya pili. Yakobo 1 mstari wa 18, Yakobo 1, waraka wa Yakobo 1 mstari wa 18, Biblia inasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Tunazaliwaje mara ya pili? Tunazaliwa mara ya pili kiroho. Kwa nini? Kwa neno lake. Kwamba tunapolisikia neno la Mungu na kuliamini na kuliweka mioyoni mwetu, linaleta mabadiliko katika maisha yetu, linatubadilisha Tunakuwa watu tofauti. Sasa kupitia nguvu ya neno la Mungu inayobadilisha, inaleta kuzaliwa upya. Tunakuwa tofauti na vile tulivyozaliwa, lakini kwa uweza na mamlaka ya neno tulilolisikia na kuliamini. Labda niishie hapo.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi huo, na nikawa najua huenda kuzaliwa mara ya pili ni kwa njia ya ubatizo pia, au hilo unalionaje?
Nashukuru mwenyekiti kwa kuwa umelichokoza hilo. Pastor Ndulu pia atalizungumzia, lakini hebu nianze na mimi kulizungumzia ya kwamba kuna kuzaliwa mara ya pili, lakini kuna ubatizo. Ubatizo ni kitu kingine na kuzaliwa mara ya pili ni kitu kingine. Kipi kinatangulia, mwenyekiti? Sikiliza vizuri mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Ninatakiwa nizaliwe kwanza mara ya pili ndipo nikabatizwe. Nikiwa na maana kwamba kinachonifanya nizaliwe mara ya pili ni neno. Tumesoma kwenye Yakobo, asema walio kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno lake. Tunazaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu. Sasa lazima nilisikie ile neno liniongoe, linibadilishe, linishepu, linitengeneze, liniumbe upya, nizaliwe mara ya pili. Ndipo kwa kuzaliwa mara ya pili nifanye maamuzi ya kubatizwa. Unaona kitu? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, lakini kinachotangulia ni kuzaliwa mara ya pili na kisha niende kubatizwa. Naomba Pastor Ndulu naye baadaye atalizungumzia vizuri, lakini niseme ya kwamba siwezi nikabatizwa, huwezi ukabatizwa ikiwa hujazaliwa mara ya pili. Asante.
Sasa Pastor, ukiwa unajibu swali hilo, twende moja kwa moja kitabu hiki cha Yohana tukaone pia jibu la Yesu lilikuwa nini. Maana baada ya kumwambia kuzaliwa Nikodemo mara ya pili, Nikodemo aliuliza, mtu mzima anawezaje kurudi tumboni mwa mama akazaliwe mara ya pili? Kuna jibu hapo Yesu alimjibu. Hebu tuende kwenye maandiko tuone Yesu alimjibu nini. Pastor, ukiwa unaelezea pia habari ya kuzaliwa mara ya pili.
Kitabu cha Yohana 3:3 anasema Yesu akajibu akamwambia, amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mama mara ya pili akazaliwa?
Yesu akamwambia nini?
Yesu akajibu, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa nani?
Point.
Sasa ndo tulinganishe hapo.
Mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili, kama tunavyozaliwa kwa wazazi wetu. Kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Sasa kwa nini tunazaliwa kiroho? Kitabu cha Zaburi, msomaji, hebu tusome kidogo. Zaburi sura ile ya 51 mstari ule wa 5.
Zaburi ya 51 mstari wa 5, Biblia inasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Unaona, tunapozaliwa, mtoto yetu anapozaliwa akiwa mchanga, mara zote huwa anazaliwa akiwa nini? Na asili ya dhambi. Mama alifanyaje?
Alinichukua mimba hatiani.
Hatiani. Ndivyo kinachozungumza maandiko. Kwa hiyo sasa maandiko, japo maandiko hayazungumzi habari ya kuzaliwa au ubatizo kwa mtoto mdogo mpaka atakapokuwa mtu mzima, lakini lengo kubwa atakapokuwa mzima, anapozaliwa mara ya pili kwa maji, ni kwamba ile dhambi ya zamani anakuwa au dhambi ya kurithi na mielekeo yote ya dhambi pamoja na matendo ya dhambi ni ishara ya kufa na kufufuka na nani? Na Kristo, kama kitabu cha Warumi kinavyosema. Warumi sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 4 inasema ya kwamba tunapozaliwa, hebu tusome kidogo hapo ili Biblia ituweke sawa.
Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema hivi: tuseme nini basi?
Mstari wa kwanza hadi wa 4.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo
Tuliobatizwa,
Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Fungu la 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Kwa hiyo kumbe swala la kuzaliwa mara ya pili ni kufufuka katika upya wa nini? Wa uzima. Yaani unapoingia kwenye maji unabatizwa, unapotoka ni ishara ya kile, mwinjilisti umeliweka vizuri kwamba ni ishara ya kile kilichofanyika moyoni tayari, kwamba umefanya badiliko, umegaili, umeacha uovu, ile dhambi ya asili na matendo mengine uliyoyafanya na imekufa.
Imekufa.
Kwa hiyo unapobatizwa sasa, ubatizo ni kielelezo tu, ni nembo ya badiliko la moyo. Kwa hiyo Yesu anaposema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kurithi au kuona ufalme wa nani? Wa Mungu. Tafasiri yake ni kwamba hawezi kuingia. Tena anatumia neno kuingia, sio kuona wala kuutazama, ni kuingia. Hawezi kuingia ufalme wa nani? Maana yake ni kwamba mtu asipopata badiliko la moyo ni ngumu sana kuingia ufalme wa nini? Wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho kinachogusa maisha ya Nikodemo kuhusiana na swala la kuzaliwa mara ya pili. Na hivyo kila mtu anapaswa kuzaliwa mara ya nini? Ya pili, baada ya kumwamini Yesu. Hilo ni swala la msingi.
Asante sana mwinjilisti. Bado ninafikiri kuna swali kidogo hapo. Tumeona mtu asiyebatizwa hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Habari gani kwa watoto? Na tunaona watoto hawabatizwi. Sasa ikitokea amefariki akiwa ni mtoto na hajabatizwa, hapo inakuwaje?
Ya, ninashukuru sana kwa swali hilo. Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza na walio wengi wanakosa majibu. Iko hivi ya kwamba mtoto mdogo hana dhambi, kimsingi hajui jema na baya, hajui dhambi ni nini. Haya tunayoyazungumza yeye hayaelewi. Kwa hiyo hata akifa siku ya ufufuo, Yesu akija anamfufua, anaenda mbinguni, maana hakuhesabiwa hatia yoyote kulingana na ufahamu wake ulivyo.
Lakini si alizaliwa akiwa na asili ya dhambi?
Alizaliwa katika asili hiyo, lakini baada ya kuzaliwa yeye mwenyewe kwa namna alivyokuwa hakuweza kufanya dhambi. Sasa ubatizo, labda niliseme hivi, ubatizo hauondoi dhambi ya asili. Yaani hiki ambacho pasta amekisoma kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 5 kwamba niliumbwa, nilizaliwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Hicho nilichotoka nacho tumboni mwa mama yangu hakiondolewi kwa ubatizo. Ubatizo sio unaokiondoa hicho, hapana. Hicho kitu kinaondolewa kwa kuamini kwamba ninapomwamini Yesu kupitia neno lake, hicho nilichozaliwa nacho cha asili, dhambi ya asili, ule ubinadamu niliozaliwa nao unakufa. Alafu Pasta Ndulu anaponipeleka kwenye bahari au kisima cha ubatizo, haendi kunifanya niwe kiumbe kipya, anaenda kuzika kilichokufa. Kwa hiyo huyu mtoto pamoja na kwamba alizaliwa katika hali ya uovu kulingana na asili ya mama yake, lakini yeye ameshazaliwa, amesimama mwenyewe, ameshatoka tumboni mwa mama yake, hana mahusiano tena na tumbo la mama yake, ameshatoka kule, mama yake yuko peke yake na huyu mtoto yuko peke yake, amesimama mwenyewe kama nafsi. Kwa hiyo yeye kama nafsi hajui jema wala baya, hajui dhambi, hajui wema, hajui haki, hajui nini, anasimama kama yeye. Anapokufa Mbingu zinamtazama kama asiye na hatia, na parapanda ikilia anafufuka. Kwa hiyo hachukui tena asili ya mama yake, maana hapo ameshasimama pekee yake. Lakini niseme hivi ya kwamba tunaposema dhambi ya asili ni ile walioifanya Adam na Eva. Sikia nikwambie, napenda mpendwa msikilizaji na mtazamaji hapa utege sikio vizuri nikusaidie. Dhambi ya Adamu na Eva sio kula tunda. Dhambi ya Adamu na Eva ni kuto kumwamini Mungu. Mungu alisema ukila matunda ya mti ulioko katikati ya bustani utakufa. Shetani naye akaja akawaambia kuleni tu, hakika hamtakufa. Badala ya kuamini maneno ya Mungu yaliyosema mkila mtakufa, wakaamini maneno ya shetani yanayosema mkila hamtakufa. Kwa hiyo dhambi yao ikawa kuto kumwamini Mungu na badala yake kumwamini shetani. Kwa hiyo walipokula matunda yale ni matokeo ya dhambi walioikwisha kuifanya mioyoni mwao ya kuto kumwamini Mungu. Sasa ili hii dhambi ya asili ya kuto kumwamini Mungu iondoke kwangu mimi, kinachotakiwa ni kuamini. Maana dhambi ya asili ni kuto kumwamini Mungu. Sasa itaondokaje hii dhambi ya asili? Dawa ni kumwamini Mungu. Kinachotakiwa ni kumwamini.
Amen.
Na wanaobatizwa hawabatizwi bila kuamini.
Amen.
Ndiyo maana ya Marko 16 mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, sio abatizwaye na kuamini. Hatubatizwi alafu ndipo tuamini, lakini tunaamini ndipo tubatizwe. Tunapoamini ile dhambi ya asili inakufa, ya kutokuamini ambayo walifanya wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva.
Amen.
Alafu inapokufa, Pastor Ndulu akinipeleka baharini, anaenda kuzika, haendi. Yani anachokifanya Pastor Ndulu pale baharini, haendi kuua dhambi ya asili. Ubatizo hauui dhambi ya asili, lakini kinachoua dhambi ya asili ya kutokuamini ni kuamini.
Amen.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi huo. Naamini hapo mpenzi mtazamaji kuna jambo atakuwa amelipata. Sasa wachambuzi wangu, tunapoenda kuhitimisha somo la juma hili, ningeomba tu kwa ufupi tumwambie mpenzi mtazamaji juma hili anaweza kutoka na kitu gani hasa kuhusiana na masomo yote hayo tuliyojifunza. Tukaona mashahidi wote hao waliomzungumzia Kristo kama Masihi, tukaona hapo. Sasa mpenzi mtazamaji anatoka na jambo gani? Karibu Pastor.
Ya kikubwa tu cha kutoka nacho hapa ni kwamba ukisoma katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 12 mstari ule wa kwanza, mada yetu inasema mashahidi wa Kristo. Hebu soma hapo.
Waibrania 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu. Napenda mahali hapo, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Asante sana. Kwa hiyo hapa haya inasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Mashahidi wa Yesu. Kuna watu huwa wanajidanganya, wanasema kwamba wanaposoma lile fungu linaposema ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana njia ni nyembamba isongayo inayoenda wapi? Uzimani. Alafu inayoenda upotevuni ni pana na wanaoiona ni nini? Ngoja nikwambie ndugu mtazamaji, kuna uongo wapo, kuna uongo mkubwa sana. Baadhi ya watu wametumia hizo aya kudanganya watu kwamba watakaopotea ni wengi kuliko watakaookolewa. Sio kweli. Damu ya Kristo ina nguvu.
Biblia hapo inasema tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi. Maana yake ni nini? Mashahidi waliomkubali Yesu ambao wewe huwajui na mimi siwajui, ni wengi mno. Na kitendo cha Kristo kuja katika wakati wa Injili ya Yohana Mbatizaji, walijitokeza watu wengi sana kusaidia, ni kama kumsaidia Yohana. Angalia Yohana anapoanza kuhubiri, watu wanamwendea kule jangwani, kule nyikani kujifunza na kusikia habari za Masihi anayekuja, lakini wanaanza kuibuka watu wengine kama kina Filipo na wengine wengi ambao walikuwa ni mashahidi waliosaidia kazi ya Injili kusonga mbele. Na hatimaye Masihi anapokuja, anapoanza kazi effectively, wale watu waliokuwa wanafunzi wa Yohana wanahama kule, wanamkimbilia zaidi Masihi na kuwa na kundi kubwa ambalo liliungana pamoja na wanafunzi wa Yesu ambao aliwaita baadaye kutoka katika shughuli zao za uvuvi kando ya bahari au ya ziwa. Na kwa hiyo tu niseme kwamba maneno machache ni hivi. Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu ni nuru inayong'aa kutoka msalabani na huufunua upendo wa Mungu. Upendo wake hutuvuta kwake. Tusipokaidi upendo huu, tutaongozwa mpaka chini ya msalaba na kutubu dhambi zile zilizomsulubisha Mwokozi. Na kwa hiyo halafu Roho wa Mungu huleta uzima mpya kwa imani. Mawazo na shauku zitatiishwa kufuata mapenzi ya Kristo. Na hivyo kila kitu, moyo na nia vitaumbwa upya. Ni nuru inayong'aa kutoka msalabani na huufunua upendo wa Mungu. Upendo wake hutuvuta kwake. Tusipokaidi upendo huu, tutaongozwa mpaka chini ya msalaba na kutubu dhambi zile zilizomsulubisha Mwokozi. Na kwa hiyo halafu Roho wa Mungu huleta uzima mpya kwa imani. Mawazo na shauku zitatiishwa kufuata mapenzi ya Kristo. Na hivyo kila kitu, moyo na nia vitaumbwa upya kwa mfano wake atendaye kazi ndani yetu, ambaye huvitiisha vitu vyote chini yake. Na kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumwamini, muamini yeye, ana kusudi la kukuokoa kama alivyowaokoa wale watu, hata wewe na mimi anaweza akatuokoa pia.
Karibu mwinjilisti.
Ya, na mimi niweze kumalizia kama pasta alivyokwisha kumalizia katika baadhi ya vipengele hapo, na mimi nipende tu kusema ya kwamba kwa sababu tumeshaona mashahidi waliomshuhudia Yesu kwamba Yesu ni halisi, ndiye Masihi, ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ulimwengu, ndiye aliyekuja kutuokoa, ndiye aliyetabiriwa na manabii, na sisi hatuna budi kuubeba ushuhuda huo kwa nguvu zote, hata kwa wale wasiompenda Yesu. Leo duniani kuna watu ambao hawampendi Yesu na hawamtaki, na hata tu hawataki kusikia habari za huyu Yesu. Yani akiambiwa habari, yani yuko tayari aambiwe habari za Simba na Yanga kuliko aambiwe habari za Yesu. Ukiambia habari za Simba na Yanga anakuelewa, ukimwambia habari za Yesu anayeokoa anaona kama umemtukana. Lakini basi na tuwe mashahidi tu hata katika mazingira magumu ya namna hiyo, tuwaambie kwamba Yesu ni kweli na ni halisi na ndiye Masihi aliyetabiriwa na manabii, tumwamini atuokoe.
Amen.
Nashukuru sana kwa mchango huo. Niwashukuru sana wachambuzi wangu kwa kuwa nami leo studio hapa. Tumejadili mambo mengi sana na naamini mpenzi mtazamaji kuna jambo atakuwa amepata juma hili kutokana na somo hili. Tukawe mashahidi waaminifu, tukamtangaze Kristo, tusiogope mazingira yoyote. Niwashukuru sana. Karibuni tena wakati mwingine. Tunapoenda kufunga sasa kipindi chetu, niombe pastor aweze kutupatia ombi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, muumbaji wa vitu vyote, tunakushukuru kwa kuwa umetupa nuru ya pekee inayoangaza kutuelekeza njia iliyo njema.
Tunashukuru kwa kumtuma mwanao Yesu Kristo kuja kutukomboa duniani. Tunashukuru kwa ajili ya wingu kubwa la mashahidi waliotangulia, waliobeba ujumbe unaookoa na walio tayari kuokolewa, japo wamelala, siku moja wataamshwa. Saidie na sisi, mimi na mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, haya tusikomee tu kuyasikia na kuyazungumza, bali na sisi akatuokoe na tukaendelee kuamini na kuzaliwa upya kama ambavyo mkazo mkubwa ulitolewa kwa Yohana, kwa Nikodemo, ambaye Bwana Nikodemo alimwendea Bwana usiku kuuliza habari zake. Lakini sambamba na hayo, yeye ambaye ni mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu, msaidie ndugu mtazamaji na yeye kuona uzima huu wa milele kupitia mwana kondoo wa Mungu. Tunaamini kwamba utatenda kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ombi hilo linatufikisha mwisho kabisa wa kipindi chetu hiki juma hili. Nipende kukaribisha kipindi kinachofuata. Usisite kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la BW Media. Tupo hapo kwa ajili ya kukuhabarisha habari mbalimbali. Endelea kutufuatilia, tuma maoni yako nasi tutayapokea na kuyafanyia kazi. Mungu aendelee kukubariki sana na endelea kufuatilia vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Ni mimi mtangazaji wako Miriam Mwesau. Karibu tena wakati mwingine.
BWTV, BWTV.